Tukatafutiwa kaburi jipya ambaye mtu amezikwa kama 7 days, kama siku 7. Tukafika hapo, tukawekwa juu ya kaburi jipya, tukatengenezewa hapo, hakuna kuongea,
Wa. Kutengenezwa aje?
yani kufanyiwa madawa sasa.
Rituals.
Ehe, sasa hapo tengeneze kwa kaburi juu.
Aha. Kwa kaburi juu. Eh.
Ehe. Kama 14 days, siku 14, tukaanza kutembea sasa kwa waganga, tukiwa sasa wachanga kabisa, tukaanza kutembezwa kwa waganga.
Okay.
Unapoenda kwa mganga unavaa hirizi, zile sio hirizi, ni majini. Ni majini.
Ile watu wanapewa wanavaa kwa mkono.
Ehe, ni majini.
So nyinyi mlikuwa mmevalishwa majini.
Ehe, tukarudi, hakuna kuongea,
Sasa hiyo ni usiku.
ni usiku, watu usiku wa manane na mganga.
Mnafanyiwa rituals kwa kaburi usiku na mganga.
Alafu pia nilikuwa ni masharti nisinyeshewe na mvua. Nilikuwa nikinyeshewa na mvua naanguka.
Eh. Hey.
Ndio nisema unakuta kibuyu kinaongea kwa mganga, kinakuongelesha na kinakwambia shida zako.
Kwa mganga. Kinakuongelesha. Ah.
Maana unachukua damu yako wanachanganya na vile vibuyu vile vitunguli, wanachanganya na damu yako. Kwa hiyo wewe unakuwa mtu wa wasiwasi.
Okay. Wa?
Yeah.
Ina disappear ra.
Ra. Watu wakiondoka, ile nyoka inaanza tena kugonga mavyombo,
Inarudi.
inarudi, na watu wakikuja haiko, na wewe naiona.
Na wewe unaiona. Ah.
Ikifika saa 6, saa 7 hakuna kutembea.
Eh, kwa nini?
Mchana ni muda wa majini yanatembea, yanaenda kuswali.
Kwa nini? Majini yanaenda kuswali
Ehe, tunaambiwa hivyo. Kwa ile kaburi ilikuta imezama,
penye mlimzika.
mpaka leo imezama.
Imezama zini?
Si unajua imepotea.
Imepotea.
Kiona hivyo, huyu mtu amechukuliwa, ameenda kukuliwa nyama, maana wachawi hula nyama za watu.
Eh?
Yeah.
Kalia hapo.
Eh, unakalia hapo sasa, hiyo nyoka natemewa na mate ya nyoka.
Wa. Welcome back, KG family, and thank you so much for your support. Thank you for new and returning subscribers. Thank you for always, always tuning in. I really appreciate you all for your support. I don't take it for granted. I believe you have been learning from every video, every story we upload here. Remember, this is Spiritual Clinic, where we discuss spiritual world, spiritual things. We take you from this normal world, we take you there through stories and testimonies. And today we have a guest from Tanzania. We, tumeanza kuvuka mipaka. Tunataka paka wa Nigeria, wa Uganda, Ethiopia, South Africa, Rwanda, Rwanda, Rwandese, come and share your testimonies by the way. Tunataka watu wote. Tunataka hii studio ikuwe ya kila mtu. Hatutaki eti ikuwe ya watu fulani, eti kikundi tu fulani. No. Sisi ni watu wa dunia yote, worldwide. So, story ya leo najua itakuelimisha, itakuhamasisha. Unaenda kuelewa why people do say life is spiritual. And let me tell you guys, spiritual world is real. If you think ni jokes tunafanya hapa, omba Mungu usijipata siku moja kwa hiyo dunia ya spiritual world, maana ni huwezi tamani siku hata moja. But before I introduce my guest to you good people, kama uko pale nje na ungependa kutravel out of the country from Kenya kwenda nchi kama Dubai, Gulf, UK, America kule, kuna this sister ambaye ameishi hizo nchi sana, hizo western countries sana. Ameona mengi, amepitia mengi, na nakuambia amekaa kwa over 30 years. Karibu auliwe, aliwekewa sumu, alirushwa kwa ghorofa, akanyang'anywa kila kitu. Unajua kule kuna Wakenya kule nje, kumbe wanaishi nje, wengine wanaishi kwa msaada. Na kwa wapi? Nakwambia this sister amekuja na kitabu ambayo inajiita The Jezebel at the Social Office. This book has a lot of secrets Also a lot of dark secrets. Vitu ambazo zinafanyika kule ni za ajabu. Mnadhani maybe huku tu ndio kuna wachawi, sijui na hizi spiritual nini. Wacha nikushtue leo. The woman ambaye ali prophesy about network or Wi-Fi ni Muamerika. Na huyu mwanamke alikuwa the biggest witch in America. Go and Google. Unasema kijana ongea vitu gani? A witch ambaye alisema kutakuwa na kitu ambaye inajiita Wi-Fi ni huyo mwanamke. Also mwanamke ambaye alisema anaona kitu refu kama nyoka, kumbe ilikuwa reli, ni the same woman. So life is spiritual everywhere. This lady, hii kitabu yake iko na dark secrets na vitu ambazo zinafanyika kule nje zenye huwezi jua na zingine ambazo watu wanafanyiwa, especially blacks, zenye huwezi understand. But when you read this book after umenunua pale online pale Amazon, itakuelezea hizo vitu so that wewe ukipanda ndege ukitoka hapa Kenya ama Tanzania ama wapi, ukipanda ukienda, utalearn so many things. Utaenda kule na utajua where to go, nani utameet, ni mtaa gani utaenda, ni wapi utapeleka miguu zako. Usiende ujipate umeanza kuishi kule kwa bridges pale chini ukilala nje na una hali uko na kwenyu. Hii kitabu unainua online kupitia kwa namba ambayo iko hapo kwa kitabu yake hapo juu. Hiyo nambari ni yake. Mchatisha WhatsApp, yeye ndiye atakupea hiyo link ya kubuy hiyo kitabu. Na pia kuna maswali mengi utamuuliza na atakujibu, au sio? Na pia kama uko pale nje na wewe maybe ungependa kukuwa the best when it comes to IT, technical, photography, videography, ama ungependa kuattend computer classes, KG Creative Media College, we offer those classes or those courses here kwa media yetu huku. So call me through the number on the screen, talk to me, nitakujibu maswali yote ambayo utakuwa unauliza, na kama kuna kitu unataka kujua, piga hiyo namba na utajua everything. Tuko along Thika Road. So welcome, soma na sisi, utana certificate, utana experience na tuko registered. So welcome good people. Najua nimeongea mengi as I introduce my guest to you. Habari yako?
Niko salama.
Uko mzima?
Niko mzima.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri. Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Nimeokoka.
Okay.
Hiyo ndio kitu cha kwanza.
Ninashukuru kwa kuja kwako, maana ninaamini wewe kukuja kwako huko sio makosa.
Ndio. Ni mapenzi ya Mungu.
Umekuja na sababu, ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Nimesikia ushuhuda wako kidogo mimi kwa simu. Sasa naamini unaenda kusema huu ushuhuda wote kwa watu wetu ambao watakuwa wanakutazama.
Yeah. Yes.
Ningependa before tuende mbali ukaweza kujisema wewe ni nani, unatokea wapi, then tuanze hiyo story.
Oh, mimi naitwa Mtume Tadei Kimwaga, ndio majina yangu, na namtumikia Mungu over miaka 25, 26 katika utumishi.
Wa 25, 26.
Ndio. Yeah.
Ukihubiri tu huyu Mungu.
Nikihubiri Injili na kusaidia watu na kufundisha watu kumtambua Mungu na kujua ukuu wa Mungu, vile Mungu anafanya, na pia kueleza vile shetani anatesa watu katika ulimwengu huu.
So tungependa Mtu ako like Kiswahili chako ni tofauti kidogo, sio kaa changu hapa. Ni cha wapi hichi?
Sawa. Hichi ni cha Tanzania, Tanga.
Tanga. Wewe ni mzaliwa wa Tanga?
Mimi ni mzaliwa wa Tanga.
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 Tanga ni mji mkuu ama ndio?
Tanga ni moja ya miji mikubwa Tanzania, lakini si zile big, ni ile wa
Ni kama hizi kama Nakuru hivi.
Machakos,
Oh. Mji mkuu huko ni mgani huko?
iko ni Dodoma.
Dodoma.
Yeah.
Dodoma ndio capital city.
Capital city.
Na sasa mji mkubwa kabisa ni mgani?
Ule mji umejengwa na
Kuzuri kukubwa.
kuzuri, Dar es Salaam.
Oh, Dar es Salaam.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Karibu sana huko kwetu.
Nimeshukuru.
Huko tunaongea tu Kiswahili cha hapa mtaani.
Hakuna shida.
Hatuna shida huko sisi.
Hakuna shida.
So tungependa tuanze story yako, maana story yako kidogo inashtua kidogo, lakini naamini kwa neema Mwenyezi Mungu utaweza kusimulia yote.
Ndio.
So tupe story yako kutoka mwanzo unazaliwa mpaka leo sasa.
Mimi nimezaliwa Tanga.
Yes.
Tanga ni mji unaitwa Waja Leo Waondoka Leo.
Waja leo waondoka leo.
Leo. Labda utauliza kwa nini
Si ndio? Waja leo waondoka leo.
Waja leo.
Lazima kuna sababu.
Kuna sababu. Kwa sababu ya mambo ambayo yako huko.
Yes.
Tueleze.
Katika huo mji wa Tanga.
Tueleze.
Mimi nimezaliwa Tanga miaka ya 70 huko kidogo.
Yes.
Na tulizaliwa wawili, matwins. Waswahili wanaitwa mapacha. Wote vijana wa kiume.
Okay.
Nataka kuelezea vile shetani alianza kutesa maisha yangu, maisha.
Yes.
Tukiwa na siku 7 Kuzaliwa.
Kule Tanga kule. Mkiwa Tanga.
Tukiwa Tanga.
Aha.
Sasa tukiwa Tanga, tulipozaliwa baada ya siku 7, yule mwenzangu akapata shida ya kuwa na kipere au kama kajipu hapa. Na kakaanza kufura. Waswahili wanasema kuvimba. Lakini huku kidogo wanasema kufura. Na ikaa inatoa maji maji na usaha. Na my dad alikuwa veterinary. Na sasa mtu akiwa veterinary kwa kampuni, kuna hospitali ya kampuni. Lazima tupelekwe huko. Kufika kwa daktari, hospitali kubwa, akasema hapana, hili tatizo si la kawaida.
Okay.
Kuna kitu ambacho Si sawa.
sio sawa.
Nimemwangalia nimeona sasa nendeni mkatafute msaada kwa wengine. Unajua Tanga ukiambia nenda ukatafute msaada nje ya hospitali, tayari unajua sasa mwambie muende kwa madaktari ambao ni waganga wa kienyeji.
Okay.
Ndio. Sasa tukiwa na siku 7 kajulikana hiyo shida kama 14 days, siku 14. Tukaanza kutembea sasa kwa waganga.
Okay.
Tukiwa sasa wachanga kabisa. Tukaanza kutembezwa kwa waganga. Tukiwa hajitutambui. Ikawa sasa yule ndugu yangu anapewa dawa. Anakaa, tunaenda kwa mganga anapewa dawa ya miezi 3 4, imekuwa imepona.
Hii ni story uliambiwa sasa.
Sasa. Sasa hiyo naeleza ya kuambiwa na ile sasa nikiwa naenda nikiwa mtu mzima.
Okay. Tupe yote.
Sasa ile sasa tunaenda pelekwa kwa mganga tukipewa story.
Yes.
Miezi 3 hiyo dawa imeisha nguvu.
Okay.
Mnaambia kuna mganga mwingine, Tanga ni kubwa. Kuna waganga wanayetumia vitabu, kuna waganga wanatumia vitabu, nasema wanayetumia majini.
Okay.
Alafu kuna uganga wa asili.
Okay. Okay.
Sasa tukawa tunapelekwa kwa waganga wa majini, kwa waganga wa asili.
Yes.
Na kiambia huyu ni mzuri zaidi, maana kule haikufaa mnaenda mwingine. Kwa hiyo tukatembea mpaka akawa mtu mzima sasa. Sasa anajielewa. Kaanza kujielewa, ile shingo inakaa muda kidogo imeamka tena.
Okay.
Inaamka tena. Sasa wakati huo mimi na mkiwa mmezaliwa mapacha, twins, kila mahali mkienda yule mwenzako akipewa hilizi nyeusi na wewe unavalishwa, kama ni ya mkono wote mnavalishwa, maana mko twins.
Okay.
Mko kitu kimoja.
Yes.
Kwa hiyo tunapewa mahilizi, tunavaa pamoja.
Yes.
Ikaenda hivyo mpaka ikawa kuja kuwa mtu mzima sana, fikisha miaka 8, miaka 9.
Yes.
Bado tunaenda kwa waganga.
Wa.
Yeah. Sasa unaenda kwa mganga, unaenda pale, kuna waganga wanayetumia vitabu.
Okay.
Ambaye ni majini. Wanatumia vitabu, wanaandika maandishi, wanatumbukiza kwenye maji.
Yes.
Yanaweza geuka kuwa blue, alafu unakunywa yale maji.
Okay.
Nakunywa yale maji. Na kuna waganga ambao wanatumia vibuyu. Vinakaa kama malenge lakini vile kuna vibuyu fulani waka vina sijui wanaziita nini huko Kenya. Vinakaa hivi. Sasa wanatumia vinatengeneza kuwa vibuyu.
Okay.
Na hivyo vinakuwa maji, vinatumia uganga wa asili ambaye vinaongea.
Oh.
Vinaongea. Kwa mfano sasa kule huku tunasema kuna watu ni prophet. Lakini prophet mpaka ufike kwake. Lakini kwa hao waganga ambao tulikuwa tunapelekwa before haujafika kwake, kama 20 meter, anaanza kuambia wewe unaitwa John, mfano John, na umetoka mahali fulani, na uko na shida hii. Ukifika pale kwake, mlangoni ameshamaliza shida.
Wa.
Amekueleza shida zote zile uko nazo.
Yes.
Kwa hiyo unaenda pale,
Yeah. Ashamaliza shida yako.
Ameshamaliza shida.
Amekuonea mbali.
Amekuonea mbali before hujafika.
Yes.
Unajua huku unaona prophet mpaka
Kumweleza mashida zako.
Mzee ilikuwa, lakini yeye anakueleza. Anakueleza uko na shida hii, unapewa dawa, unaondoka. Na vibuyu vile vibuyu vinaitwa tunguli.
Tunguli.
Kwa Kiswahili sasa vinaitwa tunguli. Zile tunguli ni vibuyu ambavyo vinaongea. Vinaongea shida yako. Na unapewa pale dawa, unaondoka.
Yes.
Kwa hiyo tuliishi maisha hayo, unaenda kwa mganga anayetumia majini, mganga ule wa asili, kwa sababu ni ile shingo inakaa, mwingine anakupa dawa ya miezi 6, ile shingo inaamka, unaenda kwa mwingine, maana yule hajakusaidia. Unaenda kwa daktari mwingine, unaambia kuna mwingine. Kwa hiyo tuliendelea kutembea, kutembea.
Kazi yenu ilikuwa ni kuzunguka kwa waganga.
Kuzunguka kwa waganga.
Wow.
I remember wakati fulani 1984, sasa nimekuwa najitambua. Ndo watu wajue unapoenda kwa mganga unavaa hirizi. Zile sio hirizi, ni majini. Ni majini.
Ile watu wanapewa wanavaa kwa mkono.
Ni majini.
So nyinyi mlikuwa mmevalishwa majini.
Tulienda kwa mganga mmoja Tanga, alikuwa anaitwa Mandondo. Wale watu wazee wa zamani.
Mandondo.
Mandondo jina lake.
Mandondo huku ni maharagwe huku.
Sasa huku ni maharagwe. Lakini sijui labda walimuita kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye anajulikana sana.
Okay.
Wanasiasa wa kipindi hicho walikuwa wanaenda. Watu walikuwa wanataka muda MCA wanaenda. Walikuwa wanatoka Kenya, wengine wanatoka Uganda, wengine. Nilikuwa mtu mashuhuri sana, alikuwa anaitwa Mandondo. Kwa mganga mashuhuri sana.
Okay.
Na tulipofika pale, yule mganga alikuwa na wodi za kulaza watu. Maana huwezi muona kwa one day.
What?
Yeah.
What?
Huwezi kumuona kwa One day.
one day.
Kwa hiyo pale mnapewa room, mnalala, halafu mnaambiwa pengine after 3 days au 4 Atawaona.
atawaona.
Ndio utapelekwa sasa kutoka kwa ward kwenda kumuona.
What?
Kwa hiyo ukifika pale unakutana na wasaidizi wake. Hujamuona mzee. Kakaa siku ya kwanza, ya pili, siku ya tatu, siku ya nne. Aliambia sasa tunapelekwa kwa mzee. Kaambia mmekuja, shughuli yenu itafanyika usiku. Usiku wa manane, wakati watu kumekuwa kimya. Sawa, tukaambiwa sasa, tulipofika saa 5:30 elekea saa 6, tukaambiwa mjiandae.
Usiku.
Mjiandae. Tukaambiwa na yule msaidizi kabla hatujapelekwa kwa mzee, mnaenda huko mahali kufanyiwa kutibiwa. Sio hapo tunakaa, mahali kuna mahali anatupeleka.
Yeah.
Na mtakapoenda huko hakuna kuzungumza. Mkienda na mkitibiwa na mkirudi hakuna kuzungumza. Mnakuwa tu mmekimya, mmenyamaza.
mmekimya, Yes.
Basi tukangojea ule muda tukapelekwa. Tukaambiwa hakuna kuongea. Sasa kuna makaburi ya public huko ambayo unakuta village imeweka makaburi ya Kuzikana watu.
kuzikana watu. Ni kama hapa Lang'ata hapa.
Ehe. Lakini kuna wale pia wanaweza zika kwa nyumba. Lakini kuna ya public. Ya public ilikuwa ina maana hapo pia watu wengi walikuwa wanakuja hapo kwa mganga wakikufa, pia walikuwa wanazikwa hapo. Na ilikuwa na stakabadhi zote za government kwamba hata mtu akikufia hapo, maana ni mtu mkubwa, ma minister, ma MP, watu wanatafuta utajiri wanaenda hapo.
Yes.
Basi tukafika, tukatafutiwa kaburi jipya ambaye mtu amezikwa kama 7 days, kama siku 7. Tukafika hapo, tukawekwa juu ya kaburi jipya.
Wa.
Si ile ya zamani, mpya. Tukatengenezewa hapo, hakuna kuongea.
Kutengenezwa aje?
Yaani kufanyiwa madawa sasa.
Rituals.
Sasa hapo.
Aha. Kwa kaburi juu.
Kwa kaburi juu. Tukatoka.
Yes.
Na tukarudi. Hakuna kuongea.
Sasa hiyo ni usiku.
Ni usiku.
Mnafanyiwa rituals kwa kaburi usiku.
Usiku wa manane.
Na mganga.
Na mganga. Tukiwa na maimamu na hiyo tu na sisi sasa.
Nyinyi twins sasa.
Tukatoka tukarudishwa. Sasa nataka kuuliza hivi kwamba yale watu wanapewa kwa waganga wanaweza kupewa majini.
Sasa tulipofika pale tukapewa hirizi kubwa. Asubuhi yake ambia sasa kazi yenu imeisha, mnaenda nyumbani.
Yes.
Wametulilizi tuende Kwa nyumba.
nyumbani.
Nyumbani. Sasa kwenda nyumbani tukapewa hirizi kubwa kama ngumi. Na ile ilikuwa tumevaa iko imekaa kama mmevaa kama mkanda wa jeshi, lakini mnavaa ikiwa ndani ya nguo.
ndani Wa?
Basi tukatoka hapo tukapewa nasema masharti au kanuni za Conditions za kutunza hizo hirizi.
conditions.
Tukaambiwa ukioga usioge nayo. Mkienda kuoga mnatoa. Alafu unaiweka pembeni. Na ukiweka pembeni usisahau, wakati ukishamaliza kuoga vaa.
Unairudisha mwilini.
Unairudisha tena mwilini.
Yeah.
Basi sasa siku tukaenda hiyo maisha ikasimama kidogo. Sasa wakati siku nyingine sasa nielezee hiyo kitendo cha watu wanavaa hirizi ni majini.
Yeah.
Wanapewa vitu vibaya. Sasa wakati tumeenda zamani kwa kukuwa na maji hizi ya mfereji. Tulikuwa tunaenda kwa mito. Tanga kuna mito mingi inaingia baharini. Tunaenda kuoga. Tukaenda kuoga na ile twins. Tulipofika kuoga pale sasa. Tukaoga, tukasahau.
What?
Kwa hiyo tulitoa tukaweka.
Mlitoa mkaweka na mkasahau hapo.
Tukasahau hapo. Sasa tuliposahau hapo, tukaenda kwa nyumba. Hai, mama ananiambia mbona mmeacha? My mom. Hai, tumesahau. Kwenda mbio. Kwenda haziko.
Zilienda wapi?
Haziko pale tumekuwa tukioga haziko. Hai. Sasa kumbe zimerudi kwa yule mganga.
Oh.
Maana sasa mmepewa majini ambayo yanawalinda. Kumbe sio ilizi, ni majini.
Oh, wakati mliweka pale zikarudi kwa mganga.
Zikarudi kwa tumesahau. Maana sasa umekiuka miiko.
Oh, Sheria.
sheria. Maana sheria ni unatoa.
So umevunja sheria.
Umevunja sheria.
Ndio maana zimerudi kwake.
Zimerudi kwake.
Majini.
Majini. Sasa hapo ndio nikatambua mtu akivaa hirizi, kumbe hayo ni majini.
Oh.
Sasa yanakulinda, sijui yanakufanya nini. Sasa my mom akabidi azifuate tena. Na kwenda kule unaenda zikomboa kwa pesa.
Zilikuwa zinawalinda kutokana na nini?
Sasa si yule ndugu ana shida ya shingo. Ndio ile ugonjwa Isije tena.
isije tena. Okay.
Lakini zikarudi kule. Tukazifuata tena kule na my mom. Kaambia mlikiuka miiko kwa sababu walipokuwa niliwaambia mkioga msioge nazo, na ukimaliza kuoga uvae immediately. Na usizisahau. Sasa hapo ndio kagundua kumbe watu wanapewaga majini.
Yeah. Wakidhani ni hirizi.
Wakidhani hirizi, kumbe ni majini.
Wanabeba.
Maana kwamba sasa unajua anachofanya jini wanaangalia uwezo wa yule aliyekuloga, ana jini nguvu yake ikoje.
Okay.
Sasa wanatafuta ile jini kubwa inafunika hii. Si kwamba wamekutibu.
Oh, ile jini unayo, wameweka ingine kubwa.
Wameweka nyingine kubwa.
So imefinya ile ndogo.
Imefinya ile ndogo.
Tunashukuru Mungu ambaye anaokoanga kabisa.
Mungu anaokoa.
Kabisa.
Sasa tukaifuata. Ikaja ikapotea mara ya pili. Sasa tukapelekwa kwa mganga mwingine. Kwa hiyo watu wanaovaa hirizi kwenda wanavaga majini.
Okay.
Majini. Kwa hiyo tukaendelea hiyo maisha, ile shingo inavimba. Sasa na mimi nilipofikisha miaka 14 hapo, na mimi nikaanza na shida nyingine.
Okay.
Yule ni shingo, na mimi nikapata shida, unaanguka pap.
Kifafa.
Si kama kifafa, una collapse pap, unaanguka. Unajikuta sasa watu wanakuchukua, unajikuta umeamka huko hospitali una bwana taa zimewaka hapa ni wapi?
Okay.
Pepo kama inakuja kama unaumwa kichwa sana kama malaria. Alafu pia nilikuwa ni masharti nisinyeshewe na mvua. Nilikuwa nikinyeshewa na mvua naanguka.
Hey, ina imezidi.
Unaona? Na kitu cha pili nikawa na shida ya majipu.
Unajua hizi majipu.
Boil.
Boil. Hizi nguo huwa zinaficha Mambo mengi.
mambo mengi.
Lakini ikitoa trouser utaona kuna hapa, kuna hapa, kuna nyingine iko hapa, nyingine hapa, nyingine hapa. Iko mingi.
Zilikuwa zinatokea tokea.
Zinatokea. Hii kitu iki after one week nyingine imetokea. Sasa nyingine inabidi unavaa nini? Mnaita leso kwa nini? Maana sasa huwezi vaa trouser.
Au kikoi.
Au kikoi. Waswahili wanasema shuka. Sasa unachukua ile shuka.
Unafunga round.
Unafunga round. Ile majipu inatokea, unaenda hospitali wapi? Unaanguka, unajikuta uko hospitali.
Yes.
Sasa hayo maisha yakaendelea. Sasa tukawa tunaenda kwa waganga kama hivyo, maisha ya kwenda kwa waganga, unavaa ilizi, unavaa kiunoni, unavaa zingine hapa, zingine. Na hayo watu wanavaa ni majini.
Okay.
Ndio. Kwa hiyo maisha ndio tulikuwa tunaishi.
Okay.
Kabla hatujakutana na Yesu.
Na Yesu. So mlienda kwa waganga kama wangapi hivi kabla mkutane na Yesu?
Over 20. Hata sijui. Wale najua nikiwa mtu mzima wanaweza fika labda 100. Nikiwa najitambua. Sasa wale, maana Tanga kuna waganga wengi.
Na sasa nikuulize, mbona inakuanga Tanzania ndio waganga wa huko ndio watu wanapenda sana? Maana hata kuna Wakenya wanaendanga kule.
Hata kwa Tanga watu wanakuja. Wanakuja sababu kule kuna waganga. Nisema kuna waganga wa majini wanayetumia elimu duni ya
vitabu.
Ya vitabu.
So kitabu anafanya nini? Anaandika jina yako ama anafanya?
Enda pale anaandika maandishi ambaye si Kiswahili wala si Kiingereza, lakini unaona tu
anaandika yeye mwenyewe.
Anaandika. Inakuwa kama kwa lugha ya Kiarabu. Kiarabu. Unapewa, unakunywa, hii inaitwa kombe.
Okay.
Wanaita kombe.
Okay.
Unakunywa.
Yes.
Kwa hiyo tuliishi hivyo. Naenda kwa waganga, vibuyu vinaongea. Mfano ukienda Tanga, sehemu nyingine inaitwa kwa Msisi. Nafikiri pia hata muda watu huko wanaenda wanatafuta viti nini. Wanaenda.
Oh, wanatafuta viti.
Kuna hali inaitwa kwa Msisi.
Oh, politicians wanaenda kwa Msisi.
Wanaendaga Tanga, wengi wanakuja.
Okay.
Sasa hapo ndio nisema unakuta kibuyu kinaongea.
Kwa mganga.
Kwa mganga.
Kinakuongelesha.
Kinakuongelesha na kinakwambia shida zako. Na kinatembea hivi.
Kibuyu.
Kibuyu. Kibuyu kinaongea. Kinaongea kabisa. Sasa kinaongea kwa lugha za Tanga, kwa kamgambire, kamgambire, na kamwambie nini? Kinaongea tu zile shida, zile shida, shida zako.
Okay. Okay. Lakini hiyo ni uchawi sasa.
Huo ni uchawi.
Sasa mtu anataka kujua hiyo ni maisha sasa ukiwa mdogo. Ulimjua Yesu kivipi na ulimjua ukiwa umri wa miaka ngapi?
Nikiwa na miaka 19.
Ukimjua Yesu. Nini ilifanya ujue Yesu?
Sasa unajua sasa unapelekwa kwa mganga ukiwa mdogo kwa sababu ya matatizo.
Yes.
Sasa nilipoanza kupata majipu, nilipoanza kuanguka. Unajua sasa umekuwa mtu mzima sasa na wewe una sasa nikaanza kusikia kuna classmate wangu mmoja ambaye ni yuko university huko Iringa Dodoma. Ni lecturer. Akawa ananiambia akiwa bado tuna kusoma soma, ananiambia bwana, okoka bwana. Nikamwambia wewe naona unataka kuniua mapema. Huyo Yesu wako anawezaje kunisaidia kama waganga wameshindwa? Yesu akaniambia bwana wewe okoka bwana. Sasa kani nachomoka. Akaniambia na sasa siku moja haya majipu yakaya yamenishika sana na maumivu makali. Na niko nashuka. Kaniambia bado tu unakataa Yesu. Twende mimi nikupeleke kwa pasta wangu. Nikamwambia huyo pasta wako nitapona? Akaniambia sitavaa hizi hirizi. Maana sisi tunaamini hirizi zinakulinda. Hayo majini sasa. Anaambia yani ukienda kwa pasta atakuombea na una. Nikamwambia leo nipeleke. Sasa nione kama huyo Yesu wako ana nguvu kuliko hizi hirizi zinazonilinda toka nikiwa mdogo mpaka sasa.
Yes.
Maana mimi niliona zinanilinda.
Yes.
Na huyu ndugu yangu bado akiteseka na yeye tu. Miaka 2 3 napewa dawa inarudi, napewa inarudi. Akaniambia twende. Yeye Emmanuel, anaitwa Emmanuel Damaro. Akanipeleka Ima. Tukaenda kwa pasta.
Yes.
Sasa hapo nikaenda nikaombewa.
Nikalipuka mapepo bila kujijua, mapepo yakalipuka, mapepo yakalipuka, mapepo yakalipuka, wakatoa yale mailizi yote wakachoma.
Okay.
Sasa huo ndio ulikuwa mwanzo wa kuokoka kwangu.
Ulienda na huyu twin brother yako?
Ah, yeye hakwenda.
Ulienda peke yako?
Nilienda peke yangu. Unajua sasa kila mtu anajitafutia.
So wakati wewe unaenda unaombewa, haya mapepo maybe aliongea kitu, maybe mlisikia hapo alitolewa wapi?
Sasa wewe mwenyewe unaoombewa, wakati unaongeleshwa, unaongea hujitambui, labda mtu akwambie. Sasa wale waliniambia sasa.
Yalikuwa ametoka wapi?
Kwa ametoka wapi? Kuna mtu alisema mahali ametoka.
Okay.
Kwenye familia.
Oh. Ah, kama hutaki kusema pia familia ni sawa.
Kwenye familia tu. Tukawa imetoka watu wa karibu sana.
Okay. Hey. Na wakati uliambiwa hiyo kitu imetoka kwenye familia, maybe uliambiwa mtu mwenyewe, ulichukuliaje hawa watu ambao walikufanyia hivyo?
Ah, mimi of course kwa tunajua hata waganga walikuwa wanatuambia. Kwa hiyo tulikuwa tunajua yule anatusumbua, tulikuwa tunajua.
Oh.
Kwa hiyo tulikuwa tunajua.
So after wewe kupata Yesu ndio ukapona kabisa.
Nikapona mpaka leo. Kuanzia 1995 I think.
1995. We. So tueleze safari yako kutoka pale vile sasa umekuwa ukinini, vitu zote umepatana nazo tueleze.
Vitu kwanza, kuna vitu vizito sijaongea. Kuna vitu kama unapoenda kwa waganga ni hatari sana, watu jichunge.
Yes.
Kwanza unaweka wanakupa roho ya hofu.
Waganga.
Waoga. Maana wanachukua damu yako, wanachanganya na vile vibuyu vile vitunguli, wanachanganya na damu yako. Kwa hiyo wewe unakuwa mtu wa wasiwasi.
Okay.
Namba 2, waganga ni watu ambao wanaweza kufanya mambo ya, kwa mfano sasa, kwa waganga wakizigua kule Tanga, huko kwa Msisi. Huko kwa Msisi hata ukiiba kuku, unajua huko kwetu ilikuwa huwezi iba shamba ya mtu, huwezi iba mbuzi ya mtu. Maana ukiiba tu, mtu akisema naenda kwa Msisi, tumbo ina, kwa mfano sasa kuna mtu wa family, brother in law, ndugu ya brother in law aliiba baiskeli ya mtu. Unajua miaka ya nyuma ilikuwa kukuwa na pikipiki. Sasa watu wanaenda kwa waganga, wanachukua ile pressure ile nani ya baiskeli.
Kuongeza hewa.
Vile wanafanya tumbo naye yule brother in law tumbo ikawa
Wa.
Na ikapasuka nusu kupasuka na akakufa.
Wa. Hey.
Sasa kuna mambo mengi. Kwa mfano sasa unaenda kwa mganga. Kitu ambayo nilikuwa sikupenda sana, kwa sababu unaenda kwa mganga, unapoenda kwa mganga anachukua kuku, anakuambia kalete kuku. Kuku mweusi. Na ile kuku mweusi analeta, unawekewa kwa kichwa, anachinjwa. Na sababu ya hiyo, kwa sababu wanataka kujua wale wanakuloga ni wa upande wa baba au upande wa family ya mama.
Wanataka kujua mwenye alikuroga ni nani.
Wengine sasa. Kuna aina za waganga. Kuna wale wanakwambia, kuna wale mpaka wachukue kuku wamsemeshe, wanamkata shingo. Kuku akiangukia mkono wa left, najua hii shida imetoka kwa mama. Kwa watu wa upande wa mama ndo wanafanya hiyo mambo ya uchawi. Ikiangukia mkono wa right, unajua ni upande wa baba.
Okay.
Na yule kuku akiangukia katikati, anatakia akianguka katikati hapa sasa, sio left na si right, anaambia ameanguka vibaya, kalete mwingine. Na yule mganga akurudishi, anaita mke wake, wanaweka maji ya moto, wanamtengeneza, wanakula. Wewe umeenda kuletewa mwingine.
Umeenda kuleta kuku ingine.
Mwingine.
Wa.
Ndio sasa iangukie left au right. Ndio uambie sasa ni upande wa watu, upande wa mama.
Shida yako inatoka
Unajua wale adui wa mtu. Biblia inasema ni watu wa nyumbani kwa wao wanaamini. Kwamba yule mtu anakupiga. Sasa hivi mimi siwezi kupiga vita maana sikujui.
Yes.
Lakini yule mtu anakujua ndio anakupigaga vita. Tena ni relative au ni auntie, maanko au rafiki wa karibu.
ama rafiki wa karibu
Yesu alisema adui wa mtu ni yule wa nyumbani Kwake.
kwake.
Kwa hiyo sasa hiyo kuku ikianguka vibaya inaletwa nyingine. Sasa unaweza leta kuku mpaka 10 na mganga akurudishie anakula nyama.
Oh, wewe una nini? Wewe ukileta Wewe ukileta anakula nyama.
Yeye anakula nyama. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yanafanyika kwa waganga ambao ni ya ajabu sana.
Okay.
Ni ya ajabu sana.
Hapo umemention kitu kwa makaburini. Sasa nikuulize, huyu mtu akikupeleka makaburini usiku, ni yeye pekee kama pia kuna waganga wengine wana perform rituals kule?
Yeye alitupeleka yeye kama yeye.
Okay. So akiwa na nyinyi.
Akiwa na sisi.
Hamkuona wengine maybe pia nao wamekuja wengine pia.
Hatukuona wengine. Sisi tulienda kupata matibabu sisi wenyewe, maana ilikuwa ni wakati wetu.
So kila mganga kuna wakati wake?
Yaani si wewe, kila mtu anaingia kwa daktari kwa mnaweka line.
Ndio nasema aje?
Sasa
Yaani wakati mlienda wewe na mganga wenu. Maybe mliona wengine pia wanafanyiwa, kwa maana unasema wanawapeleka makaburini. Uliona maybe waganga wengine pia wamekuja na watu wao.
Hatukuona waganga.
Okay.
Kwanza hiyo makaburi ilikuwa area yake, nilikuwa mtu anaheshimika. Lakini mtu alishakufa kitambo.
Now tueleze sasa, after umepata uokovu, umepigana na vitu aina gani, maisha imekuwaje mpaka ukakuja sasa leo hii unamtumikia Mungu?
Tatizo lilikuwa kwanza ni ile nguvu za giza ambazo zilinisumbua. Kwanza after sasa kuombewa, sijawahi kwenda kwa mganga.
Okay.
Na wala sijawahi kwenda hospitali kudungwa sindano. Ndio.
Kwani hujawahi kuwa mgonjwa?
Mimi kisia hata kichwa tu naona tu inaisha tu. Maana yule pastor aliniambia vile umeteseka hautateseka tena. Sasa hiyo ni favor nilipata. Kwa hiyo mimi nikuta nimeenda hospitali, hata kudungwa sindano. Yesu aliniponya.
Yes.
Unajua mganga anasema amekuponya, lakini tulikuwa tunapewa dawa after 6 months, mwingine 1 year, ile amekupa ile ya nguvu 2 years, lakini ugonjwa inarudi. Sasa hapo kuna yule ndugu yangu alikuja kuokoka na yeye.
Hebu tueleze about ndugu yako, maana uliokoka peke yako.
Sasa baada ya mimi kuokoka, nikaa ninamuelezea habari ya Yesu, akasema wewe umechanganyikiwa. Unajua watu wengi wanasema watu waliookoka wamechanganyikiwa.
Wamechanganyikiwa. Ni watu hawaelewi mambo.
Ni kama sasa kama mbona mimi sasa mbona mimi nimepona? Sasa mwaka wa kwanza.
So yeye before aokoka alikuwa anazidi kwenda kwa waganga.
Bado anaenda Tanga kule Pangani, Uswahilini. Kama uendi kwa mganga, aidha uwe umeokoka. Mambo mawili, umeokoka, kama hujaokoka wewe ni kwa mganga.
Okay.
Kama umeokoka basi ni wa kanisani.
Yes.
Na lazima mtu uwe mtu wa fasting na nini.
Yes.
Kwa hiyo sasa baada ya mimi kuokoka ilikaa miaka 2, akaona mbona huyu mtu 2 years haanguki na yale majipu alikuwa naye mbona kama hakuna. Sasa akaona hata kama ninapinga lakini Kuna ukweli.
kuna kitu.
Mbona haendi hospitali? Mbona majipu hakuna? Na yeye akaona hapana. Akasema na mimi, maana bado yeye alikuwa anahangaika akienda. Sasa anajipeleka mwenyewe. Sasa tulipokuwa watu wazima tulianza kujipeleka wenyewe. Si wazazi.
Mzazi sasa amejitoa.
Mzazi amejitoa.
Wewe unajua huko wewe.
Kila mtu. Vile mimi nilienda kwa Yesu na yeye naye after 2 years akakaona hapana. Ni kama kuna ukweli.
Na wakati uliokoka wazazi walisemaje?
Wazazi wao hawakunifuatilia sana.
Okay.
Hawakunifuatilia sana. Niliwaambia vile Yesu ameniponya na nini na familia waliona, sababu kuna mambo nikieleza mengine ya ndugu zangu unaweza ukakimbia.
Tueleze. Tuko ready kusikiza.
Sasa hiyo ni hiyo, sasa acha nimalize afu nije ya last year June.
Okay.
Na kuna last year June ambaye ni ajabu sana.
Sawa, maliza ndugu yako.
mtu anapomkataa Yesu. Sasa huyu ndugu yangu alipoona after 2 years mimi nimepona haya majipu nini na nini, akasema na mimi naweza kuokoka. Nikamwambia njoo, nikampeleka kwa mchungaji, na toka nimempeleka kwa mchungaji ameokoka na amepona, ile shingo haijawahi kurudi. Na tunafanana sana. Yeye sasa ako na alama, hata kama nikimleta hapa tofauti yake na mimi ni kuangalia hapa. Ile usaa ilikuwa iliweka kidonda na ile kidonda ikaja ikakauka baada ya maombi na ikaisha. Kwa hiyo Yesu akiponya anaponya complete.
Ako Kenya?
Ako Tanzania.
Oh, Tanzania. Basi hatuwezi mfikia.
Yeah, lakini yuko Arusha.
Oh.
Hapo 3 hours unaweza kuwa umefika Arusha, sio mbali.
Okay.
Kwa hiyo yeye naye akapona. Yeah.
Akamwamini Yesu, akaendelea na maisha. Sasa mimi nilipoona Mungu ameniponya na nikajua Mungu zile shida nimepitia na yale majaribu, nikaanza kuona watu wanateseka na waganga. Mungu akanipa neema ya kufungua watu, kuwaombea watu na kufunguka.
Wakati uliokoka, kwani wakati ulimjua Mungu, uliombewa tu ukaenda ama ulianza kufanya kazi yake? Watu wanataka kujua.
Kitu cha kwanza kule Tanga tunapookoka, kitu cha kwanza tulifundisha maombi ya ukiokoka. The following day tutaanza kufundishwa fasting. Tukaanza fasting asubuhi mpaka jioni. Kila wiki tunafunga mara mbili, mara tatu, asubuhi mpaka jioni. Tunaenda chache, tuna fast, tunaenda kesha, tuna. Kwa hiyo after 3 months nilianza kuona ile kipawa ya kuambia watu neno la Mungu na kuhubiri hubiri. Nilianza kuhubiri nikiwa na miezi 3 masokoni huko wapi. Nikaanza kuambia, nilikuwa na ile ujasiri na kuwaambia watu vile Mungu amenitendea. Kwetu ilikuwa kunatokea mambo ya ajabu. Tanga kuna mambo ya ajabu.
Tueleze.
Nyoka ilikuwa inaingia ndani
Kwa nyumba?
Kwa nyumba.
Kitoka wapi?
From nowhere mnashangaa nyoka imeingia. Sasa inaanza kugonga vyombo, kama kuko na sufuria hapo nasikia ngong ngong. Si mnaita neighbor. Maana njoni mtusaidie kuua nyoka. Kija nyoka haionekani.
Imedisappear.
Hiyo ni vitu nimeona live.
Wa?
Yeah.
Ina disappear ra.
Ra. Watu wakiondoka ile nyoka inaanza tena kugonga mavyombo.
Inarudi.
Inarudi. Na watu wakikuja haiko.
Na wewe unaiona?
Na wewe unaiona.
Tanzania
Kwa hiyo nikipata muda siku nyingine sasa ninataka kueleza habari kwanza ya sister yangu mwingine kuna Manga.
Okay.
Huyo nilimuombea mimi maombi. Wakati nikiwa mchungaji Arusha, nimekuwa mchungaji pia Kenya. Nikiwa mchungaji huko Arusha zamani, huko nyuma miaka nikapigiwa simu kwamba yule sister yangu mdogo amechanganyikiwa, anatupa nguo mpaka anataka kwenda kwa forest na bila nguo. Sasa dadi alikuwa haamini sana mambo ya uokovu. Anapeleka kwa waganga, iliposhindikana mama akapiga simu kwa siri. Huyu ndugu yako, sister yako mdogo anatupa nguo. Amechanganyikiwa.
Anatoa kitupa.
Na anataka kwenda kwa forest.
Wa.
Sasa nikapanda gari kwa Arusha mpaka Tanga. Kufika tu hivi, sikuweka hata sikunywa maji, nilianza kufanyia maombi. Nikamchukua yule sister yangu nikaomba pastor ambaye ni neighbor. Kuna church. Tukaanza alikuwa anaenda kama yani kama siku, sababu Namanga sio mbali. Anaweza siku nikamleta akwambie sasa.
Yeah, anaweza kuja atueleze hiyo story.
Naweza kuja naye siku nyingine. Aeleze vile.
Yes.
Alikuwa na kuna vile nyoka na huwa na Anazunguka.
anazunguka. Ana roll.
Ana roll. Alikuwa ana roll. Na lile kanisa lilikuwa kubwa, ana roll mpaka huko. Umeshaona majini ya namna hiyo? Najua watu huko wanasema wanaona majini. Wanaomba hawajai kuona. Sasa Tanga majini huwa yanatembea. Kwa mfano sasa nikwambie kuna tukiwa 10 ya miaka 10 hapa. Tunaambiwa bwana ikifika saa 6, saa 7 hakuna kutembea.
Kwa nini?
Mchana.
Kwa nini?
Ni muda wa majini yanatembea. Yanaenda kuswali.
Majini yanaenda kuswali.
Tunaambiwa hivyo. Kwa hiyo ukitembea muda huo utakutana na majini. Kuna kisa kimoja ambacho ninaongea kitu ambacho ni lili. Huyo jamaa alikuwa anaitwa, sasa tukiwa wote miaka 10, mwingine 11, unajua mpaka hiyo 15 mnacheza pamoja. Sasa huyo jamaa tukacheza, tukawa tunacheza mchana. Unajua watoto saa nyingine wanapuuza. Kuna hii miti inaitwa mibuyu mikubwa. Nimeiona huko Ukambani kidogo, mikubwa ile miti inaitwa mibuyu. Tunacheza hapo. Yule jamaa ni kama alizunguka hivi. Nikwambia kuanzia 1987 hiyo. Si hatujai kumuona, alipotea mpaka leo. Alipotea mpaka leo.
Kupotea aje? Kudisappear ama
Disappear tu, si kwamba alikufa eti wakaenda kuzikwa,
Si alitembea akienda akienda.
Hiyo muda sasa
Alidisappear mpaka leo.
Eh, Mpaka leo.
Eh. Unasema nini?
Huyo ni wa kwanza.
What?
Wa pili yuko, lakini yeye alipotea na yeye mchana tu, ile saa mnaambia msitembee.
Kwani alikuliwa na majini ama?
Yeye yule alichukuliwa na majini.
Ah.
Mpaka leo, mtu wa age yangu mpaka leo.
Wa.
Kwa hiyo hakuna kaburi lake, maana ile muda mnaambia mchana majini
Yanatembea.
Yanatembea. Mkae mpaka saa 8 ndo mwende kucheza. Sasa huyu wa pili naye anaitwa Hasani, yuko yeye yuko, lakini yeye alienda 6 months polini, alipotelea polini, haonekani. Sasa wakafanya mambo yao ya pwani na nini, akapatikana kwenye forest kubwa akiwa juu ya mti baada ya kupiga ngoma za mashetani. Kuna ngoma za mapepo, tutakuja kueleza mambo ya majini siku nyingine.
Kuna ngoma za mapepo.
Eh, ambayo mapepo yakipigiwa hiyo ngoma, unajua sisi kwa Yesu tunatoa, lakini kwa shetani wanatuliza, wanapigia ngoma, unataka jini linaanza tukipigiwa ile nyimbo inapenda, linaanza kucheza, linaanza kucheza. Unataka nini? Huyu mtu bwana amevunja, hajafanya hii, hajafanya hii, labda hajanichinjia, hajaninunulia ile nguo nataka, majini labda kunataka nguo nyeusi nini na nini. Alafu waganga wanakuambia majini yametaka hivi, fanya hivi. Unafanya hivyo, yanatulia. Hawaondoi. Kwa hiyo majini kwa waganga hayaondoki. Ni wanatafuta lile kubwa kama Wanakuwekea.
Wanakuwekea. Wanapoesha ndogo.
Wanapoesha ndogo.
So zinakuwa mbili hapo.
Zinakuwa mbili. Sasa huyo naye alienda 6 months.
Eish.
Sasa alikuja pigiwa ngoma za mapepo, alikuja akiwa na manywele hivi. Anatisha. Na hizi makucha Yalikuwa marefu sana.
Makucha.
Ni classmate. Sasa akatengeneza mambo, akarudi kwa shule. Sasa tunamuuliza, ulikuwa unakula nini huko? Akaniambia ulikuwa unalala wapi? Akaniambia tunalala kwa forest kubwa, miti ile mikubwa. Tanga kuna forest kubwa, Tanzania kuna forest kubwa sana. Sasa naambia unakuwa nakula, sema nalala juu ya mti. Sasa kulala juu ya mti, tunamuuliza huwezi kuanguka? Sema ah, majini yana uwezo, huwezi anguka.
Oh, yanakushikilia huko.
Yanakushikilia, yani unashikiliwa na nguvu, yani hauwezi, unalala vizuri. Anakula, anasema majini huwa yanakula mchele. Tanzania anaita wali, mchele na pilau. Mnaletewa. Natoa amesema tunaletewa kutoka huko na huko, wanajua wanawaletewa, wanakula chakula. Kwa hiyo wasema kule wanakula mchele na pilau na vitu vizuri vizuri, lakini wanaletewa. Yeah. Huyo sasa alikuwa akija kwa class, kila mtu kwanza alikuwa anaogopa, anasema ai, siwezi kaa karibu na huyu.
Huyu sio mtu.
Sio mtu. Lakini baadaye tulizoea, tulijua tu na yuko mpaka leo. Yeye yuko, lakini yule mwingine mpaka leo hatujai kumuona. Lakini huyu mwingine yupo.
Tueleze kisanga ya watu wa kwenu sasa. Umesema kuna mambo maajabu pale.
Sasa huyu kuna huyu sister yangu sasa, nisema tulimuombea, alikuwa ana mganga. Unajua Tanga Waswahili wako na shida. Wazee wale wako na miaka 70, 60, anataka kuoa msichana mdogo. Sasa sister yangu alikataa kuolewa na huyo mzee. Sasa akamtupia majini.
Oh, huyu mzee mzee. Alikuwa anataka wewe sister yako.
Sasa wazee wako na miaka 60, nataka binti labda miaka 16 au 20 hapo. Sasa alipokataa akatupa yale majini. Mimi nikaenda nikamwombea. Nilipomwombea akafunguka. Mpaka leo anaendelea. Sasa kisa ambayo kilikuwa kingine ni kibani cha last year. Nilikuwa na sister wangu, yeye amezaliwa 1982 lakini amepasi last year but one. Sasa huyo sister yangu alikuwa ninamuonya usiende kwa waganga. Maana mimi nilienda kwa waganga hakunisaidia. Sasa yeye anaenda kwa waganga, anafanya hivi, anaenda kwa waganga. Kamwambia acha. Sasa last year kwanza kwenda kwa waganga amepata madhara makubwa. Watu wanaenda kwa waganga, taeleza madhara tu kidogo. Yeye akapata first born wake ambaye yupo, ambaye ni bubu, haongei. Yupo.
Haongei.
Mwana mpaka unaongea kwa sign.
Yes.
Kwa ishara. Basi. Akapata wa pili. Yeye alikuwa yuko sawa, lakini akaumwa kichwa, akapasi, akazika. Akapata watatu ambaye ni msichana yupo. Wa sister yangu, lakini anatembea mguu mmoja. Ukiwa una shida. Sasa alipata mtoto ambaye yuko mpaka sasa hivi.
Yeah.
Ambaye huyo mtoto toka azaliwe hajawahi kulia, hajawahi kunyonya. Ni yuko. Hata leo nikisema nipigiwe picha ya ako katoto ka sister yangu.
Hakajai nyonya, hakajai lia.
Hakajai kulia.
Ni mtu ama ni nini?
Anakaa katuni, si katuni, lakini hakui, ako na 2 years lakini yaani hajawahi kulia, hajawahi kunyonya. Kwa hiyo wanapompa maziwa wanampa kwa kijiko.
Wa.
Alafu akilia na akilala anafanya sikia tu. Naona. Yuko. Tumeachiwa mtoto ako na 2 years.
Yes.
Ambaye hakui na wala hanyonyi na wala halii.
Wa.
Nikija wakati mwingine nitajaribu nipigiwe picha kule ushago, nikuonyeshe hiyo picha ya huyo mtoto. Unaweza kimbia. Ujue ninachoongea si eti vitu vya hivi hivi. Huyo mtoto yuko. Naweza ambia niseme tu nipigiwe picha, maana sasa mimi ni mtoto wa sister yangu. Nipigieni picha huyo mtoto mnitumie.
Yes.
Nije nikuonyeshe, utakimbia. Hiyo kitu sasa ni ipo.
Wa.
Sasa huyo mtoto tuko naye kwa sababu alipenda mambo ya ushirikina, uchawi, nini, nini. Na yeye akakufa last year sasa. Sasa hapo ndio kuna.
Tueleze.
Sasa alipokufa last year, mimi nikapigiwa simu. Nilikuwa huku Kenya.
Yeah.
Nikaenda kumazishi. I think tulizika Tuesday.
Yes.
Tuesday. Sasa tulipozika, mimi nikakaa huko ushago Wednesday, Thursday, Friday, nikasema sababu tushamaliza. Kila mtu anaenda na mambo yake.
njia yake
Sasa tulikuwa tumemzika makaburi ya familia hapo kwa nyuma ya nyumba ambayo my daddy tumezika hapo. Uncle, ndugu ya daddy, tumezika hapo na wengine tu ambao wanatangulia tangulia.
yes,
Kitu cha ajabu, walienda sasa, mwingine akawa tu anazunguka nyuma, pia kuna shamba shamba hapo. Unajua si unaweza kuwazika watu na watu wanalima maharagwe, mahindi. Hey, na last year June Saturday sasa, mimi nikiwa nimeshaondoka, ile kaburi ilikuta imezama.
Penye mlimzika.
Mpaka leo imezama.
Imezama zini?
Si unajua Imepotea.
Imepotea. Kaburi aliko.
Imeingia kwa chini.
Oh, imeingia na ndani.
Na ndani. Na hata leo nikikupeleka. Maana mimi sitaki kutoa testimony za uongo. Hiyo kaburi.
Na mwili?
Sasa mwili haupo. Sisi tunajua sasa watu wa huko kwamba ukiona hivyo huyu mtu amechukuliwa, ameenda kukuliwa nyama, maana wachawi hula nyama za watu.
Eh?
Yeah. Sasa brother yangu mkubwa ilibidi sasa aende, aseme acha nihakikishe. Unajua naye kuna watu
wanataka kuona nini ilifanyika hapa.
Waangalia ni sanduku na hakuna mtu. Mpaka leo ninavyokuambia sanduku haina mtu.
Sanduku yake haina mtu.
Jeneza haina mtu. Last year June.
So ni waganga walitoa ndio wamkule.
Waganga wanakulaga nyama.
Yaani waganga wa Tanzania yani wakoje aisee?
Wachawi.
Wachawi sasa.
Wachawi.
Ish.
Sasa hiyo inaonyesha huyo mtu hakufa, alikuliwa. Na sasa mara nyingine watu wanafikiri mmezika mtu, kumbe Waswahili nasema mmezika, wanaita wao mgomba wa ndizi au mti wa ndizi. Kwa hiyo hamkuzika mtu, mlizika mti wa ndizi. Na walienda walimkula. Walimkula nyama.
Uwe.
Na hiyo picha hiyo mtoto iko, mtoto yupo. Siku nikija.
So ni mtoto wa mganga ama ni nini inafanyika?
Sasa sijui kwa sababu hii unaenda kwa, unajua waganga wana tabia za ajabu. Na muda alilala na mganga huwezi jua. Kuna waganga tabia za waganga wanaweza kuambia wewe umepeleka mke wako. Anakuambia mwache mke wako bwana tumshughulikie, wewe nenda.
Wacha tumtibu.
Tumtibu utakuja kesho.
Kumchukua.
Kumbe usiku anamfanya mke wake.
Anamzalisha maana wewe huwezi.
Kwa hiyo watu wanapelekaga watoto wake zao kwa waganga. Huwa si ameenda kutibiwa. Hata mganga anaweza kulala na mganga.
Mganga anaweza kulala na mganga.
Mganga anaweza lala na mke wako.
Oho. Hizo ni vitu za kutisha ise.
Vitu vya kutisha. Lakini lili huyo mtoto yupo. Nitakuja siku moja na picha, nitaambia tu wanipigie, wanitumie, nikuonyeshe nini.
Lakini wewe sasa wewe ni mtumishi wa Mungu. Mbona hujawaambia yule mtoto?
Alikataa.
Ule alikataa.
mama yake Alikataa. Alikataa, nilimwambia acha mambo ya waganga, acha kwenda hivi, acha kwenda hivi, alikataa. Unajua sasa wengine wanakubali, wengine wanakataa. Unajua mtu akishakuwa amepita 18 yuko na 20 sijui ngapi huko, si mtu mzima.
So akikataa wewe
unaachana naye.
Huwezi muambia ukiwa kando kando.
Sasa amekataa. Na mimi nimemuonya nikamwambia hapana, hii tabia sio nzuri. Kwa sababu mimi nimepitia hayo maisha nikamueleza.
So katika familia yenu hawakuamini Mungu sana.
Hawakuamini Mungu sana.
So lakini wewe na ndugu ambaye ni twin
na sister mwingine wa Namanga
ndio mlileta sasa habari za Yesu.
Tulileta habari za Yesu Kwetu.
kwenu. Wakati mnaleta habari za Yesu kwenu, watu wanataka kujua nao, wakati nyinyi mmeleta habari za Yesu, walimpokea baba, mama?
Mama yeye anaamini maombi.
Baba
japokuwa baba alikufa hata akiwa yeye anaamini tu mganga ndo anaweza kusaidia. Lakini mama anaamini maombi inafanya.
So saizi anaamini Mungu.
Yeye anaamini Mungu lakini
mlimpokeza Yesu?
Ndio.
Okay.
Lakini dadi yeye alikataa.
Okay.
Alikuwa anaamini waganga wanaweza Kumsaidia.
kumsaidia. Sasa waganga wanaenda kulalisha kwa makaburi.
Ai.
Kama wewe ulala kaburini.
Mambo yanayofanyika kwa waganga watu hawajui. Ni kama vile Wednesday nikitoka Arusha. Na hii kitu watu wameiona kwa media. Mimi nilikuja na hizi matatu ndogo. Kafika hapo boda, mimi boda pale ni mwenyeji.
Yes.
Tembea hivi, ongea na marafiki. Kidogo basi inaitwa Kidia One.
Tuliona hata kwenye news.
Sasa mimi nilikuwa nimepanda tu kwenye, nataka kwenda kwa stage ya maana nikija huwa nafikia Namanga na ni Kajiado. Natafuta gari za Kajiado, naenda hapo, nashangaa tu hapo migration. Kumejaa watu. Nasikia watu wanasema nyoka, siji nyoka, siji. Na sasa hiyo stage ya Namanga ya Nairobi za hizi matatu na migration ni opposite tu. Ni ukitupa macho tu hapo kidogo
unaiona.
Watu wanasema nyoka. Sasa ile nyoka alikuwa amefungwa mahali ambapo watu wanaweka vitu vya kutengenezea gari. Inaitwa nini?
Nini hiyo sanduku?
Hiyo sanduku box iko na toolbox. Iko hapo. Ilikuwa imefichwa huko. Na ile ni ushetani tu.
Unaona kama ile nyoka ya kawaida kweli?
Ile nyoka si ya kawaida.
Ile ilikuwa kwa gari kweli?
Sio ya kawaida.
Mbona isafirishwa kama mzigo aisee? Alafu hata kitu ya kushangaza ni ilikuwa inaenda wapi?
Ilikuwa inaenda Nairobi, mwenyewe alikuwa anakuja kuipokea.
Wa?
Yeah.
Na huyo mtu anaenda kukaa na kitu kama hiyo.
Kuna mambo nitakuja kueleza. Unajua nyinyi mnaonaga tu hawa watu polisi hao wanaitwa wanasiasa.
Politicians.
Hamjui kuna mambo. Kuna mambo huwa yana sisi tumeona vile wanafanyiwa. Rafiki yangu mmoja tu nitaongea naye kama siku akikubali kuja. Anaitwa Bena. Yeye ni Mkamba ambaye amezaliwa Namanga.
Ni mtu tu amezaliwa Namanga. Anaitwa, I think anaitwa hilo jina. Basi sikutaka nimtaje sana. Alikuwa anagombea kwa wakati fulani MCA hapo Namanga upande wa Kenya. Na yeye ni kijana amezaliwa ni wa Ukambani lakini amezaliwa hapo tu. Boda. Vijana wa boda. Kaa anataka kugombea. Sasa nataka kuzungumzia hizo nyoka, sio nyoka za kawaida. Kana anataka kuingia kuwa MCA. Kaambia tu na mtu fulani, acha nikupeleke mahali fulani Nairobi. Rafiki yangu ameokoka na ni mhubiri. Akipenda kuja kutoa testimony hiyo.
Akuje.
Akipenda tamtafuta, najua namba yake nitaweza kuipata. Ni maana pia ni mhubiri.
Okay.
Yeah. Ni mhubiri, anafanya biashara zake lakini pia ni mhubiri.
Tungependa aje.
Tajaribu aje siku moja patoe hiyo testimony. Ni kitu real. Unajua mimi naongeaga vitu vipo.
Yeah.
Kaambia twende. Kaitwa Nairobi, kuingia mahali. Sitting ni kubwa, akakuta joka kubwa kama lile tu. Likizunguka na huyo jamaa amevaa vikofia vya dini fulani. Nazunguka joka kubwa. Kaambia usiogope. Yesi tulishaiona. Tulishakuona kabla hujaja. Jamaa alikaa. Sasa alikuwa sasa ameokoka lakini bado ni ule ujana ujana. Kijana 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 sasa. Kaambia toa 500,000. Ukitoa 500,000 nachukua MCA. Yeah.
500,000. Anachukua.
Anachukua.
Yes.
Tunakupa nyota.
Oh.
Tunakupa nyota. Na watu watakubali. Utachukua. Wanasiasa wanakuja hapa, tunawapa.
Mambo yanafanyika.
Sasa alipotoka pale, yeye aliogopa sana, alisema hata kama ni hiyo kiti ya MCA, heri nimtumikie Mungu.
So
kwa hiyo hizo nyoka mtu akipelekwa hapo huwa anatemewa mate. Nyoka inapitia hivi na kutemea mate, unakaa hapo. Kuna kiti kwa inawekwa ya hii, kuna viti vya tamaduni, vya kitamaduni inakuwaga na miguu mitatu. Ni ya miti.
Unakalia hapo.
Unakalia hapo. Sasa hiyo nyoka natemewa na mate ya nyoka. Ukitoka hapo unakuwa na favor ya ajabu. Kwa hao nyoka huwa wanatumika kama majini.
Oh, aha.
Majini.
Okay. So tunataka tujue sasa, umejua Mungu, umeanza kuhubiri. Tunajua kuna vitu zingine utakuja kuelezea, maana kuna part ingine hatujaongelea vitu za ajabu ajabu. Sasa wewe umehubiri Mungu ama umehubiri Yesu kwa muda gani?
25, 26.
26 years. Ukimhubiri Yesu. Majaribio gani umepatana nayo?
Nikimhubiri Yesu. Changamoto katika hizi huduma ni tuseme changamoto zipo. Lakini unapambana. Kama juzi nilikuwa Dodoma.
Okay.
2 weeks ago. Kuna mama ambaye hata niko na message yake hapa. Ndio amepata mtoto jana. Barikiwa bwana yake ni engineer na yeye kwa Tanzania ni mke ni kama chifu. Yule mama alikuwa mjamzito. Kwa hiyo tunapambana na kwanza tunasema tunapambana na vitu vizito. Alikuwa mjamzito, ni kama ni chifu tuseme sasa. Wao wanamuita kwa vingine huko Tanzania, lakini tuseme kwa Kenya ni chifu. Kwa mjamzito, bwana yake ni engineer. Paka wanakuja wakubwa, wanawasumbua, na siku za kuzaa huyo mama zilikuwa zimefika. Niko na message hata naweza kukuonyesha. Zilikuwa zimefika. Sasa akapigiwa simu, bwana, mtumishi wa Bwana hivi na hivi na hivi na hivi. Walipewa habari zangu. Najua habari unazisikia tu. Akapewa habari zangu, nikaenda. Kaomba siku ya kwanza, tukaomba Mungu. Hao paka walikuja, tukaomba. Siku ya pili kilitokea kitu cha ajabu sana.
Gani hicho?
Paka. Paka alikuwa mkubwa hivi.
Yes.
Ambao walikuwa wakija wakilia hapo.
Okay.
Sasa huyo jamaa ni engineer. Ni engineer huko Tanzania.
Yeah.
Ameajiriwa na government.
Okay.
Sasa amepanda miti yake. Hii ya ndizi, ameweka ingine imechungwa, ni boma, amejenga nyumba kubwa. Sasa bado anataka kuweka miti na nini, lakini anaishi hapo. Anazunguka anachukua maji akanyeshea ile miti. Anazunguka anakuta yule paka mkubwa amekufa.
Wow.
Mimi naongeaga vile vitu vya kweli.
Yes.
Yule paka amekufa. Akaniambia ai, kaja. Maana amejenga nyumba self content. Akaniambia ai, Tanzania sasa yeye si kawaida niamshe saa 2. Unajua usiku naamka kuomba nini. Ai. Apostle uko wapi? Ananigongea. Mimi nikafikiri kuna nini? Akaniambia njoo, njoo. Kutoka nje tulikuta paka mkubwa amekufa.
Okay.
Na ile paka hakuwa ni jini. Sasa hapa alikuwa amevaa roho ya jini, alikuja kama kwa sura ya paka.
Oh.
Lakini yule paka amekufa.
Okay.
Leo napambana nakuta watu wameshughulikiwa
Okay.
na nguvu za giza. Wengine wameharibiwa biashara zao. Unauza biashara mpaka jioni. Nitakuja kueleza sasa kazi za majini hao.
Oh.
Machuma ulete pesa.
Sawa. Hiyo utakuja kueleza. Maybe tukimalizia tu kwa sababu ya muda, maybe mtu anasema anataka akupate ama kuongea na wewe. Atakupata aje? Uko Kenya ama kwa Tanzania?
Niko Kenya na niko Tanzania, lakini Huko nilikuwa na kanisa na kwa muda sasa hivi sasa niko Arusha, lakini huwa nakuja naenda.
uko na kanisa huko?
Lakini simu za Kenya sasa hivi ukinipigia hata nikiwa Tanzania unanipata.
Oh, so uko na namba ya huko na ya kule.
Siku hizi sasa East Africa wameondoa ile kitu ilikuwa ni tax.
Oh. Sasa unaweza piga.
Kwa hiyo saa hii mimi mtu wa Tanzania akinipigia ninapokea kama kawaida. Hakuna tax.
Oh.
Ni kama vile tu unaongea na mtu
wa hapa Nairobi na Mombasa.
Ehe.
Okay.
Kwa hiyo namba yangu iko ya unaweza unipata kwa WhatsApp.
Peana.
Iko kwa WhatsApp. Niwaambie watu wanahitaji kumjua Mungu.
Yeah.
Kwa sababu Warumi 1:16 nasema Injili sitaionea haya Injili, maana ni uweza wa Mungu uletaye wokovu.
Yes.
Kwa wokovu mimi nimeuona kwa maisha yangu na Mungu alinipa kunifungua ndio nifungue wengine.
Kweli.
Kuna mambo mengi ninajua.
Utakuja kueleza na tungependa ukuje siku ya Monday. Unaweza kuja ama utakuwa umeenda?
Monday ninaweza kuja.
Monday mapema. Maana leo tunaona umekuja kupata reception.
Jam nini njiani.
Sasa inafaa utoke mapema. Ndio pale reception ukikuja, na leo umepata reception watu ni wengi, ikabidi umengoja.
Ni wengi.
Ikabidi umengoja.
Kwa hiyo nitakuja nielezee mambo ambayo watu wanateseka.
Yeah. Unajua sasa wewe ukiwa hapo ukitueleza watu watapata kujua, watapata tunasemanga ufunuo.
Pata revelation.
Kitu kama hiyo. So utawasaidia kwa njia moja ama nyingine. Peana nambari mtumishi tukimaliza ndio watu wakaweza kujua watakupata wapi.
Oh, majina yangu
Peana zote mbili, ya Kenya na
nitapeana za Kenya mbili ambazo ya Safaricom inapatikana WhatsApp pia. Kwa hiyo hata nikiwa out the country, kwa sababu mimi huduma yangu mara nyingi naweza itwa na hata watu wa family au church fulani kufundisha.
Yes. Okay.
Kama sasa hiyo ilikuwa nimeenda Dodoma kwa ajili ya huyo sasa mama ambaye jana ndo alipata mtoto. Kwa hiyo ilikuwa kinazuia ni yale uchawi ilikuwa wanatumiwa pale. Paka alipokufa tukaendelea na maombi, amepata mtoto. Na alikuwa amepitisha kama siku karibu na mwezi unaenda kuisha.
Yes.
Kwa hiyo ninapatikana kwa Safaricom 0759 21 76 74. 0759 21 76 74.
Yes.
Airtel. Zote pia ni ya Kenya hiyo 0737 49 87 75. 0737 49 87 75.
Okay.
Hizo utanipata.
Okay.
Airtel kwa mfano ni hata saa nyingine Safaricom ukinipigia hiyo Tanzania inapatikana.
Okay.
Airtel pia inapatikana. Unapiga tu, hakuna tax yote.
Wow.
Utalipa.
Wow.
East Africa imekuwa Free.
free. Shukrani sana.
Karibu sana.
Nimefurahia kuja mtumishi.
Amen.
Na naamini Monday ukikuja utaelezea watu kiundani.
Nitaenda deep.
Kiundani. No, unajua kuna mtu sasa hivi leo anateseka na ajui kiini ama sababu.
Na wengine hawazai.
Lakini sasa ukieleza watajua
hawapati watoto, wengine biashara zina grow, zinaisha, Zinafanya nini?
zinaisha, chini. Yes.
Zinaisha.
Yeah.
Kuna vitu vingi nita Leo tu naona hata muda hautoshi.
Sawa sawa.
Maana vitu nikiongea Nitaongea.
hiyo siku ukikuja ndio utaongea sasa.
Lakini niwaambie Yesu anaweza.
Yes.
Na Yesu ana nguvu.
Kabisa.
Juu ya waganga na juu ya wachawi.
Kabisa.
Kwa hiyo anaweza, yule aliniokoa mimi.
Yes.
Ndiyo niwe msaada kwa wengine. Hata hapa Kenya nimefanya huduma kwa watu wengi kwenye biashara zao, na Mungu ameonekania.
Wow.
Kwa sababu Mungu anakupa kitu. Mungu alimwambia Ibrahim, ninakubariki na wewe uwe baraka kwa mwingine.
Sawa sawa.
Kwa Mungu aliniponya na mimi pia Baraka kwa wengine.
uwe baraka kwa wengine. Sawa sawa.
Barikiwa sana.
Asante.
Nimeshukuru sana kwa kazi nzuri unafanya.
Asante sana.
Mungu akubariki.
Amen.
Watu wanahitaji kupata Knowledge.
knowledge. Yes.
Kwa sababu Biblia inasema watu wanaangamia kwa kukosa Maarifa.
maarifa.
Kwa hiyo ukikosa maarifa utaangamia.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nimeshukuru sana. Na Mungu abariki hii studio.
Amen.
Abariki hii TV.
Amen.
Watu wengi wapone.
Amen.
Watu wengi wafunguliwe.
I receive it.
Kwa hiyo upokee hizo baraka.
Amen. I receive it.
Za kutoka Tanzania upokee.
Amen. I receive it in the name of Jesus.
Amen. God bless you.
Wow.
Amen.
Hey, nakwambia sasa kama huja subscribe, subscribe na ubonyeze hiyo notification bell, maana akikuja Monday atakuwa anakuja kuongelea maajabu. Najua kuna vitu mnasikianga tu mnasema ni jaba. Mnasema, oh, hizo ni jaba, oh, sijui nini, oh, hao wanajicha wanasema. Ngojea sasa. Yenye inakuja ni part 2 yake, yenye itakushtua na utakuja kuelewa wenyewe why do people say life is spiritual. As I sign out, I want to say thank you so much for watching. See you in the next video. Interview ama story ni sana. I salute you all. Bye.
Amen.